Mimi nakwambia wallahi, kama nakosea Mungu anisamehe, lakini hawa watu tunaona ni watu wa kawaida, imani zao ziko juu na karibu na Mungu hata kuliko sisi tunaojiita mashekhe. Mimi nakwambia sisi tumedanganyika nafsi zetu tu kwa mavazi yetu.
Naam.
Ehe, endelea. Jambo la kwanza akasema kwa wazi kila mtu.
Mashallah. Jambo la kwanza, mlango wa tauba uko wazi kwa kila mmoja.
Naam,
Lakini jambo la pili akasema kwamba hautanufaika na amali yako mpaka pale itakapotakabaliwa, na sote hatujui ni amali ya nani imekubaliwa.
Allahu akbar,
Kwa hiyo usijione wewe ni bora kwa kuwa umefanya zuri na mwingine ni duni kwa kuwa hajafanya zuri lako. Zuri lako halina manufaa kwako mpaka likubaliwe, na sote hatujui nani amekubalia.
mpaka Mungu akubaliwe. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tayib,
Jambo la tatu akasema amali nzuri inajulikana mwisho wa maisha ya mtu, na sote hatujui mwisho wetu utakuwaje.
la ilaha illa Allah,
Ukikumbuka na ukajua mambo haya matatu, wallahi hautajiona ni bora kuliko mwingine wala hautamdharau mwingine.
al-ibra bil khawatim.
Shekhe, umeongea kwamba ni muhimu sisi tuwajue hawa vijana ndio tuweze kuwa nasihi. Wallahi hiyo pointi yako imenikumbusha kitu muhimu sana. Ile dhahabu inapatikana kwa matope, ni chafu. Ukienda kuichukua wewe mwenyewe wachafuka, warafadhi kabisa. Lakini je, mtu atakayechukua dhahabu ikiwa chafu ataitupa ni chafu ama ataisafisha?
Taisafisha.
Kinachopelekea yeye aisafishe ni kwa sababu ashajua thamani yake. Na hawa vijana ambao kwamba tunahisi wamepotea, tukijua nyoyo zao zilivyo, wallahi shekhe, mara nyingine waweza ongea jambo na mtu ambao kwamba unahisi ni mwema ukamweleza lisimuathiri, lakini yule unamuona muovu ukamweleza, shekhe, mpaka akamwaga machozi na akaathirika.
Mimi nakwambia wallahi, kama nakosea Mungu anisamehe, lakini hawa watu tunaona ni watu wa kawaida, imani zao ziko juu na karibu na Mungu hata kuliko sisi tunaojiita mashekhe.
Na
Mimi nakwambia sisi tumedanganyika nafsi zetu tu kwa mavazi yetu, lakini kuna watu shekhe, yani waweza kuzungumza na mtu au ukamuona mtu anaoyafanya wewe hufanyi. Na hiyo masala ya kuwa umetoa mfano mzuri wa kuandaa kwamba ukiona dhahabu ilivyo na thamani ni chafu, unaenda unaiosha. Ushafahamu? Ukafananisha kwamba hata vijana wakiwa na kasoro wakiwa na nini wasiachwe, yani uende ukazungumza na wao, lakini pia yule anayesafisha kitu na yeye pia hujisafisha wakati huo huo. Wewe unapokwenda kusafisha kitu na mikono yako pia husafishika. Hivyo sisi tunapofanya dawa kwa vijana wetu, wakati huo huo na sisi pia tunajisafisha, kwa sababu hata sisi tuna mengi na tunahitaji, lakini kwa njia moja ya sisi pia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule sisi kuendelea na hii kazi ya kuwafanyia watu dawa na kuwa na rahma. Na mimi nasema huwezi wewe uwe daia usiwe na rahma na wanadamu.
subhanallah.